Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hivi sasa walillahi alhamdu tumekwisha kuswali swala asubuhi hapa Maka, na tunao ndugu zetu ambao tumetoka pamoja huko Tanzania visiwani Zanzibar, na ningelipenda kidogo tuwaone wanasemaje kuhusiana na hili ambalo linaendelea hapa Maka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli jambo kubwa ni kumshukuru kwanza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jina naitwa Abdul Kadir Abdullah bin Salim, natokea Zanzibar. Ni mmoja katika miongoni mwa watu ambao kwamba walioshiriki katika ibada ya hija kupitia njia ya jumuiya ya maimamu. Na kwa kweli kwa sababu mwenzangu aliotangulia ameshaeleza katika kujitambulisha na lengo kubwa la hapa, mimi kikubwa ningelipenda kueleza kwamba Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka vigezo katika ulimwengu katika kujulisha utukufu wake na matukufu yake, na jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviweka vigezo vile na watu wanavyoitikia utukufu ule, kwa kila ambaye kwamba mwenye akili basi hupata mazingatio. Nabii Ibrahim alayhi salam wakati alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mji huu, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu ssalah. Aya hii wakati ukiangalia katika historia ya Kiislamu, huu mji ulivyo hivi sasa, hili ni sehemu ya jangwa tupu ambalo halina maji, halina chakula, halina chochote. Lakini Nabii Ibrahim alisema, nimewaweka watoto wangu hapa au kizazi changu kwa lengo la kwa ajili ya kuisimamisha ibada ya sala, na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba awaruzuku watu hapa, na lengo alokusudia man amana billahi, lakini Allah akasema waman kafara. Ukizingatia aya hizi zitakupa mazingatio makubwa, na hii hali ambayo kwamba tunaiona katika siku ya leo, tuna takriban mamilioni ya watu wanatoka katika kabila mbalimbali, katika miji mbalimbali, katika nchi mbalimbali, wamehudhuria, akiwemo watoto, watu wazima, tena katika hali ambayo kwamba kwa furaha kabisa na salama, wanakula, wanashiba, wanakunywa bila matatizo yote. Kwa hivyo hii ni moja katika miongoni mwa ibra kubwa kwa Waislamu kupata mazingatio, ambao waliokuweko katika miji mingine na waliokuweko katika sehemu zetu hawakuja, waje wapate miongoni mwa ibra zilizokuweko katika mji huu, na wao wawe tayari wametekeleza ibada kuu ya ibada ya hija. Wasione kwamba labda hija ni katika sehemu ya mauti au hija ni katika sehemu ya kuharibikiwa au sehemu ya matatizo. Wallahi ni katika sehemu ya salama iliyokuwa kubwa. Allah ameilinda miji hii na ameiwekea vidhibiti vikubwa ambavyo sisi ambavyo hatuwezi kuvitarajia kuviona katika maisha yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Baada ya hayo, wito wako ni nini kwa Waislamu?
Na wito kwa Uislamu, ningelipenda sana kwa kila mu'min ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa uwezo na ambaye aliyekuwa bado hajafika katika sehemu hii, aje ahudhurie katika ibada hizi muhimu kwa kutumia hizi jumuiya zetu hizi za maimamu ambazo zinatumia taratibu zilizokuwa nzuri, wanawaongoza watu katika namna iliyokuwa nzuri, na kila jambo lililokuwemo ndani yake ni nzuri kabisa, tushukuru, na hakuna chochote ambacho tulichokiona ndani yake kama cha tabu kilichojitokeza katika sehemu hizi kubwa. Na kutakieni kila la khairi na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupeni taufiki kama ambavyo alivyotuwezesha sisi na kuikubali ibada yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani, asante sana shekhe wetu kwa muhtasari huo. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, waangalizi wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, kwa muda huu tutaachana kama hivyo. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira.